Hilo ni basi ambalo linakuja hapa uwanjani kwa ajili ya mchezo huo tayari katika uwanja wa Chamazi Complex kwa ajili ya kuchuana vikali. Na kama unavyoona basi hilo la wachezaji limebeba kikosi kizima pamoja na benchi la ufundi. Wachezaji wamo humo ndani kwa ajili ya kuelekea kuwakabili. Kama unavyoona mashabiki ni wengi kweli kweli, pamoja na magari ya viongozi yanafuatana hapo yakiendelea kuingia huku uwanjani. Endelea kutazama kwa mbali kabisa. Watu ni wengi kweli kweli, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuingia uwanjani kutazama mchezo wao. Kwa mbali kabisa naona mashabiki pia wa Simba wako hapa wakiendelea kusogea uwanjani. Watu mbalimbali kweli kweli.
Walikuwa hata mpira sielewi. Sielewi mpira hii.
Ngoja nivuke. Nakuja. Mashabiki bado wanaingia uwanjani kama unavyowatazama hapo, wapo wengi kweli kweli na ulinzi ni wa kutosha kama unavyoona. Watu ni wengi kweli kweli katika uwanja wa Chamazi Complex hapa Dar es Salaam, ikiwa ni kilomita kadhaa kutoka katika uwanja. Usalama wa kutosha kweli kweli na ulinzi ni wa kuzingatiwa katika eneo hili, na utaratibu ukiwa unaendelea kuzingatiwa maeneo haya ya Chamazi Complex. Tuko hapa na mashabiki mbalimbali hapa wakiendelea kuchagiza mambo mbalimbali ambayo tunatarajia kuyaona katika mchezo huu. Vitalo wakiwa wanamkaribisha Young Africa. Na kikosi cha Young Africans kikiwasili hapa Chamazi Complex kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Vitalo. Kama unavyo mashabiki mbalimbali wakiwa wameshafika hapa uwanja wa Chamazi Complex Chamazi, huku nje ya mji kabisa kwa ajili ya mchezo wao wa awali kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vitalo ya kule Burundi, ambayo mchezo wao wa kwanza watapiga hapa, ambao ni mchezo ambao Vitalo wapo nyumbani, na mchezo huu utapigwa katika dimba hili. Na mapema kabisa mashabiki wa Young Africans pamoja na wapenzi wa football ama kandanda tayari wamefika hapa kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wanaendelea kukifanya, kuisupport timu yao kuja viwanjani. Na kama unavyoona kwa mbali kule, unaona bidhaa mbalimbali, jezi pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na michezo vikiendelea kuuzwa, na watu ni wengi kweli kweli, na jezi za timu zote hapa zinauzwa nje ya uwanja. Ni kuache endelee kutazama mashabiki mbalimbali ambao wako hapa wanaendelea kuingia uwanjani na watu ni wengi kweli kweli kama unavyotazama. Jezi zinauzwa hapa za misimu yote za Young Africans, na mapema kabisa washasema Young Africans kikosi kizima kipo hapa kikiongozwa na profesa mwenyewe mtaalamu wa boli kabisa Miguel Gamondi akiongoza kikosi chake pamoja na wachezaji wake mbalimbali. Viongozi wa Young Africans wakiendelea kuingia uwanjani pamoja na mashabiki mbalimbali wa football pamoja na mpira wa miguu wakiendelea kuingia uwanjani hapa. Endelea kutazama ambacho kinaendelea kujiri hapa, na baadaye tutakuletea moja kwa moja mechi ama tuseme matangazo ya moja kwa moja mchezo huu kati ya Vitalo pamoja na Young Africans. Endelea kutazama Ngaiza TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kutokea hapa Chamazi Complex.
Yanga wanakuja, shutia hata simu.
Kikosi cha Yanga
Timu lile bovu anakuambia tukimnyoa leo, tukimdukua leo, anasema anajiuzuru kwa timu lile bovu.
Eh.
Hapo anakwenda mbali zaidi, anatulinganisha na watoto wa Mudi. Anasema eti Tanzania hii anajua Simba Sport Club, anasema ndo wakubwa, sisi wadogo. Anasema mida saa 10 mpaka saa 12, anasema sisi wananchi anakwenda kutugeuza supu. Yani kashatuona sisi tena wanyama tena. Sasa huyu naona kile kibarua naona kashakichoka. Unajua ndugu yangu Mavala bwana, kuna watu wengine bwana waga wanatutafutia balaa bure, eh? Itakuwa yaani ukisikia kwamba yule kapiga mzinga mawe nyuki, basi ndio siku ya leo.
Wamewachokoza.
Nasema kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tunaomba wale nani wale Vitalo wale waanze kutafuta msemaji, maana mpaka saa 12 hawatakuwa msemaji. Yaani tunakwenda kumwekea ile wanasema overdose. Ushawahi kukutana na overdose?
Eh.
Sasa huyu tunakwenda kumpiga na kipigo kinaitwa overdose. Ushawahi kumwona mtu anavyoangua papai kwa kutumia gobole AKS AK47? Basi ni leo. Vitalo huyu ambaye nimemshuhudia akicheza na Pamba Jiji kule Mwanza amedukuliwa na timu ambao ni kibonda ambao sijawahi kuona. Nani wale Pamba wale? Misimu 24 walikuwa wapo kwenye ligi, ndio amekuja kupanda juzi. Sasa anakuja kupanda juzi, anakuja kucheza kwenye mechi ile ya Pamba Day ile. Mtasiko amemkaribisha huyu Vitalo wake Burundi. Amewambwa kule na wale nani Pamba FC yake Vibonde. Alafu sasa jinsi amewambwa kule, anakuja kututambishia sisi, anasema ile mechi ilikuwa ya kirafiki, anasema kwenye michuano ya kimataifa huko kwenye klabu bingwa, anasema huko ndo nyumbani. Sasa huyu msemaji huyu yani unaambia mimi ndo kanipandisha mzuka magamba.
Kawachokoza.
Eh bwana, weka shida chini, rusha mikono juu. Eh bwana, huyu leo 5 mara 2 huyu nitakuwa tumnyoe 10.
Eh.
Alafu uwanja huu una bahati kwetu sisi kaka, kwa sababu huu uwanja kwenye ligi msimu uliopita kina KMC wamelambolambo sana 5 hapa. Nani Djibouti kwenye mechi ya kimataifa tena ndio mechi ya kwanza na Djibouti hapa kadukuliwa 5 hapa. Sasa huyu aseme yeye mwenyewe twende tukamzike kaburi la futi ngapi? Ila mimi sasa kutokana na wachezaji nimewaona baada ya kuziona zile clip, anasema anatufananisha sisi, anasema anasema anakuja kutugeuza ni supu. Sasa wachezaji wote wakawa wanalia. Sasa mimi naona mpaka Digi Diarra leo anakwenda kuwanyoa leo. Ya huyu ndio kwenda kumpelekea moto, kipigo anachokwenda kumgia leo cha mwana ukome, kipigo cha fumanizi. Baba ole wake aje Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa Chamazi. Eh bwana, naziona 10 zaidi kabisa. Huyu Vitalo huyu amenichokoza mimi rais wa Tanzania. Nimepata hasira kweli kweli. Hata rafiki zangu akina Benedict Roto, akina Ali Sante Mayale, akina Mboka mwana Mboka wana hasira kweli kweli, wanasema huyu ametuchokoza. Sasa saa 10 mpaka saa 12 baba tunakwenda kumsimamishia mnara tena, ikiwezekana tunampiga kipigo cha overdose, yani 5 mara 2 10. Ingawa daktari anakuambia kunywa dawa 2 ama 3. Sasa huyu tunakwenda kumtokomezea dawa zote. Baba, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mzee wa utupolo, kuna watu bado wanamsema Chama kwamba Chama kutokucheza, pengine leo anaweza kuonesha kitu.
Nimekwambia hivi, anayemfananisha Chama katika Tanzania hii naona watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi ashakunywa mkangafu kwanza, bado na maumivu kwanza, kwa sababu baada ya kumdondoshea lile goli moja lile, huyu kapata malaria. Sasa unakuja kumfananisha Chama pale kwa unaenda kumlinganisha na nani? Na ndio maana ukiangalia kwenye goli la mwisho la Mzize, Cross, bwana, assist imetoka kwa nani? Imetoka kwa Chama. Tena ukiangalia assist yenyewe unakuta assist ni bora kuliko hata goli. Sasa unakuja kumlinganisha na nani pale kwa watoto wa Mudi? Kwa hiyo watoto wa Mudi waambieni watu wache kwanza. Na ndio maana ukiangalia sisi naweza nikasema hiki ni chuo. Angalia hizi timu zilizokwenda kutafuta mastreka zote baada ya kunyolewa na Yanga. Uongo ndugu zanguni?
Kweli.
Tumemnyoa yule nani Kaizer Chiefs kule. Siku ya pili yake kaenda kutafuta striker. Tumemnyoa nani mtoto wa Mudi pale. Mwisho siku ameenda kutafuta striker. Tumemnyoa Azamu. Mwisho siku kaenda kutafuta striker. Kwa hiyo wale wote ambao wameenda kutafuta striker baada ya kunyolewa na Yanga, kwa hiki ni chuo. Sasa hebu watu wache kwanza, watoto wa Mudi na Chama jamaa bado wanaumia jamani. Mchezaji bado anamtaka lakini pesa hana. Kama unavyoona sasa hivi walikuwa wamekuja na ile ubaya ubaya, baada ya kumwamba pale tumemtoa kwenye ngao ya jamii pale kwenye nusu finali. Watoto wa Mudi unaambiwa mpaka sasa wameenda kumleta, wameacha ile neno ubaya, wameacha ile neno la ubaya ubaya baada ya kuamba pale.
Ateba.
Sasa hivi wanakwenda na slogan, anakuambia ameshusha striker, anakuambia linakamatwa anajua. Sasa waambieni hivi kwamba tume calm down, waambieni mwezi wa 10 sio mbali. Kwa hiyo lile ngongoti lao mnamo kwenye ngao ya jamii ya nusu finali limeshindwa kufurukuta Benjamin Ngoma, sasa siku tumelidufua pale. Sasa mwambieni hilo striker hilo ambalo lina hata goli lilikotoka huko, waambieni mwezi wa 10 tuna mwezi mmoja kama na ushee hivi, tunakwenda kumpelekea moto tena kule kule Mwenge. Baba, ili pira baba mkanye mwanao, ili chocho apitaji. Eh bwana, ukipita lazima tukukande baba. Sisi ndio mabingwa kuwadufua watu kama hawa. Huyu msemaji huyu kanywa mkangafu na wanzoke. Sasa acha twende tukampe haki yake. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Eh bwana, yani leo overdose na kwenda kuangua papai kwa kutumia gogole AK47. Unatuchokoza sisi. Yaani unatulinganisha sisi na watoto wa Mudi, ambao watoto wa Mudi Kwenye ligi kuu nimemwamba mara mbili, ukija kwenye ngao jamii nimemdufua. Sasa tunakwenda kuilinganisha mimi na watoto wa muda, tuombe radhi. Sasa huyu msemaji tunampa onyo kuanzia saa 10 mpaka saa 12 baada ya kumdufua goli 10 humu. Tunaomba siku ya Jumamosi hatutaki tumuone Benjamin Mkapa akiwa bado msemaji. Alafu uzuri kwamba tunamdufua leo, anakaa hapa hapa kwa sababu mechi hii ni ya kwake yeye, si wageni. Kwa hiyo ina maana kakimbia vita kwao, kaja kucheza Chamazi. Baada tunamwamba hapa, yule msemaji ataendelea kuwa hapa hapa. Alafu baada ya saa 12 nitamfuata, nitamuuliza hapo vipi? Baada ya kula 10 lazima itikie nyewe wananchi ni hatari jamani. Nilikula mwenzenu mkangafu na wanzuke na pombe moja inaitwa Rubisa, nisameheni jamani. Naambia panda kimbinyiko rudi kwenu baba, nakwenda kumpelekea moto. Eh bwana, huyu mwana kulitafuta mwana kulipata. Eh bwana, hilo naomba nakwenda kumpelekea bila kifulu fumbi. Akina Leonard Luzio kwa watafurahi kwa kama Benedict Lota Alisante Mayala. Lazima afurahi, acha tu.
Kwa leo ngapi leo?
Yaani leo tunakwenda kumpelekea moto unaitwa overdose. Sasa siku zote ukitaka kumuua mtu mapema mapema, kama daktari anakuambia mpe vidonge viwili mchana asubuhi mchana. Sasa wewe zile sita zote mpe kwa wakati mmoja. Wewe kile kitendo cha kutoka nje kurudi unamkuta kashakufa baba. Huyo leo kazi anayo. Tuna hasira kweli kweli kama wananchi baba. 5 mara 2 overdose 10 baba.
Tukutane baada ya mechi.
Eh bana, tukutane baada ya mechi, baada ya kumwamba kaka. Allah.